Mahafali ya 20 ya wanazuoni wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mbeya, ikiwahusisha jumla ya wahitimu 2352, kati yao wanawake wakiwa asilimia 53.8 na wanaume wakiwa ni asilimia 48.2, ambao wanahitimu ngazi ya cheti, diploma na shahada kwa masomo ya uhasibu, fedha, masoko, ugavi, usimamizi wa biashara na rasilimali watu na mahusiano ya umma. Naibu Waziri wa Fedha Hamadi Hassan Chande ndiye mgeni rasmi akimwakilisha Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.
Kwa mamlaka niliyopewa na sheria sura namba 245 iliyoanzisha Taasisi ya Uhasibu Tanzania na watunuku cheti cha awali cha ununuzi na ugavi, yaani Basic Technician Certificate in Procurement and Logistics Management cha Taasisi ya Uhasibu Tanzania kulingana na masharti ya NACTE kwa waliopo na wasiokuwepo. Kipekee nawapongeza sana kwa kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita kwa kuwapa fursa wanawake pasipo ubaguzi, kwani uwiano ni asilimia 53.8 kwa 46.2. Nawapongeza sana. Ninaamini kwamba mafanikio yenu haya leo ni matokeo ya malengo yenu mliojiwekea wenyewe. Ukiweka malengo kama mwanadamu, basi malengo hayo utayafikia pasi na shaka. Ndugu mwenyekiti, niungane na wewe kumpongeza afisa mtendaji mkuu wa taasisi kwa kufanya kazi kwa weledi pamoja na management yake kwa mafanikio yaliyofikiwa. Kwa hakika Profesa Pallangyo anafanya kazi mzuri sana, na mafanikio haya leo yanaonekana wazi kwamba ni dalili za utendaji mzuri wa CEO huyu pamoja na management yake. Na hivi ndio Waswahili hata wanasema wahenga kwamba jambo haliwa likikosa msimamizi na majaliwa. Dokta, unanielewa? Kitu chochote hakiwezi kuwa kizuri kama hakuna msimamizi na uweza wa Mungu. Ndio nyumbani sisi tunasema hivyo kule, jambo haliwa likikosa msimamizi na majaliwa. Msimamizi wenu yuko hapo na majaliwa yapo. Hongera sana Profesa. Wizara ya Fedha na Mipango imekuwa ikishuhudia mabadiliko makubwa katika utoaji wa mafunzo, miundombinu na eneo la utafiti na ushauri wa kitaalamu. Pongezi nyingi pia kwa bodi yako kwa kuwa mabadiliko na mafanikio haya yamechochewa na umakini na ushirikiano wa bodi yako. Nawapongeza sana na watumishi wote wa TIA kwa mafanikio hayo. Ni walio wengi leo umahiri wao unaenda pande nyingine tofauti bila kuwa wabunifu wa upatikanaji wa mapato kwa maendeleo ya nchi yao, lakini pia kuwa mahiri kwenye matumizi ya kinachopatikana. Kwa hiyo nikuombe CEO na mwenyekiti, taasisi zetu hizi za elimu zilenge sana kwenye utafiti, hasa hasa wa upatikanaji wa mapato ya nchi hii, lakini na matumizi mazuri ya rasilimali inayopatikana. Ndugu mwenyekiti, nimepata fursa ya kujua baadhi ya mafanikio ya taasisi hususan katika kampasi ya Mbeya. Nawapongeza sana kwa jitihada mnazofanya kuboresha mafunzo kupitia uanzishwaji wa vituo atamizi na kuongeza miundombinu ya kusoma na kufundishia. Niwapongeze sana kwa kutenga shilingi bilioni 3 milioni 299 kutoka mapato ya ndani. Hongereni sana kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kusomea na kufundishia katika kampasi ya Mbeya inayojumuisha ukumbi wa mihadhara, maktaba na maabara ya TEHAMA. Wizara ya Fedha na Mipango inajivunia sana uwepo wa taasisi hii ya TIA. Ndugu mwenyekiti, Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasisitiza sana matumizi ya TEHAMA. Hivyo TIA kuwa na maabara ya kisasa ya TEHAMA ni hatua kubwa na ya kujivunia. Jambo hili ni mfano wa kuigwa na taasisi nyingine za serikali. Hongereni sana. Nashauri taasisi iendeleze jitihada za kuwekeza kwenye eneo la TEHAMA ili kurahisisha utoaji huduma, kuongeza uwazi na ufanisi na kuwezesha huduma ya mafunzo kuwafikia wahitaji wengi zaidi, hasa wale wanaokosa nafasi ya kufika kwenye kampasi zetu, kujiendeleza kielimu kutokana na umbali ama mazingira ya shughuli zao wanazofanya. Ndugu mwenyekiti, nimekuwa nikisisitiza taasisi kubuni mbinu za kujiimarisha katika utoaji huduma za utafiti na ushauri. Licha ya mafanikio yaliyofikiwa, naendelea kuagiza taasisi kujiimarisha zaidi katika eneo hili na kuhakikisha matokeo ya huduma hizi yanasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili taifa, hususan kubuni vyanzo vya kuongeza mapato na usimamizi mzuri wa matumizi ya fedha kwenye serikali kuu na serikali za mitaa. Ndugu mwenyekiti, nimefurahishwa leo, naomba nirejee, nimefurahishwa leo, nimejawa na furaha na faraja na mchango wa taasisi hii katika kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo wadogo na taasisi mbalimbali. Ushauri na mafunzo yanayotolewa na taasisi hii ni kati ya vyanzo vikuu vya mapato ya ndani. Nashauri pia taasisi nyingine za serikali na zisizo za kiserikali kuendelea kuwatumia TIA kupata huduma ya utafiti na ushauri. Aidha, napenda kuwahakikishia kwamba Wizara ya Fedha na Mipango itaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana na taasisi hii ili kuwezesha kupiga hatua zaidi, hususan katika jitihada zake za kutoa elimu bora, kufanya tafiti na kujiongezea mapato. Nichukue fursa hii pia niagize DAS tuko naye hapa, vijana wetu wale ambao wameonesha ubunifu wao katika ujasiriamali, hasa wale ambao wamebuni utengenezaji wa chaki na mafuta ya kula, wachukue vijana hawa waunganishi na halmashauri nyingine, tuhakikishe kwamba ndoto zao zimekamilika. Na ili ni kuombe DAS uje uthibitishe hapo kama umewapokea. Tusipoteze vipaji vyetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, kwanza nikushukuru kwa fursa hii. Mheshimiwa Waziri, wakati unatembelea mabanda yetu pale, kuna vijana ambao wameonekana wana ujuzi mkubwa na ufanisi katika masuala mbalimbali, na hususan wale ambao wana ujuzi katika swala la utengenezaji wa chaki. Chaki zao tumeziona ni nzuri. Nitoe wito kwa vijana hao waweze kufika ofisini ili tuone namna ya kuwaunganisha na taasisi zilizopo katika halmashauri zetu ndani ya wilaya na pengine katika mkoa wetu, ili waweze kupata fursa ya kukua zaidi katika swala lao la ubunifu huo na biashara ambayo wameianzisha. Tunazo taasisi nyingi za elimu ambazo kwa namna moja au nyingine zinatumia material hayo, kwa maana bidhaa hiyo ya chaki. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika halmashauri zetu, tuone namna ambavyo tunaweza tukawakuza. Naomba kulichukua jambo hili na tutalifanyia kazi, Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante sana.
Tisha sheria ya matumizi ya mtandao. Kwa hiyo jitahidini sana kutumia vyema mitandao ya kijamii ili kunusuru mwenendo wako wa maslahi yako mwenyewe binafsi, lakini na maslahi ya taifa.
Inawezekana kabisa siku moja ukawa umefanya vizuri kwenye interview ukaachwa kwenye ajira kwa sababu hukutumia vyema teknolojia hii. Na waasa sana, tumieni vyema teknolojia kwa maslahi yako na taifa lako. Ndugu wahitimu, tumekusanyika hapa kufurahia leo, kushuhudia na kutambua rasmi matunda ya kazi ya mikono yenu wenyewe. Leo kupata cheti na baadaye wale ambao hawajaajiriwa kutafuta ajira na kufanikiwa ni matunda ya juhudi yako ambayo umeifanya kwa mikono yako mwenyewe. Kwa hiyo una kila sababu ya kujipongeza. Hongereni sana. Na nilikuwa naona namna mnavyocheza na kufurahi. Mwenyekiti, kama ingekuruhusu tukimaliza waendelee kufurahi. Tukimaliza tu hotuba hapa, ule mziki ule uendelee hapa. Si jambo dogo kuitwa mhitimu kwa juhudi ya miezi ama miaka mingi ambayo umeifanya kwa mikono yako. Hongereni sana.
Awali akimkaribisha naibu waziri wa fedha, afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA Profesa William Pallangyo amesema Taasisi ya Uhasibu Tanzania imeendelea kushirikiana kwa karibu na taasisi ya serikali na taasisi za kifedha katika kuwajengea uwezo wa jasiriamali na watumishi wa umma ili kuwaongezea weledi kwenye utendaji wao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa TIA campus ya Mbeya wa mwaka wa masomo wa 2021-22. Idadi yao ya wahitimu wote walioko hapa na wasiokuwepo katika mahafali haya ni wahitimu 2352, wakiwemo wanawake 1266. Hii ni sawa na asilimia 53.8. Wanaume wako 1086 ambayo ni sawasawa na asilimia 46.2. Na wenyewe mwapigie makofi. Kati yao utawatunuku cheti cha awali, cheti, stashahada, shahada kwenye fani za uhasibu, ununuzi na ugavi, masoko na uhusiano wa umma, uhasibu wa umma na fedha. Na wahitimu wa kampasi ya Mbeya ni kama ifuatavyo. Cheti cha awali kuna wahitimu 677. Cheti kuna wahitimu 736. Stashahada kuna wahitimu 567 na shahada kuna wahitimu 372. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya wahitimu wa mwaka 2021-22 kwa kampasi zote nikiwa na maana ya Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma ni 13,595, ambapo wanawake ni 7,154 sawasawa na asilimia 52.6. Wanaume ni 6,441 sawasawa na asilimia 47.4. Hivyo wahitimu hao wa leo wa kampasi ya Mbeya ni asilimia 17.3 ya wahitimu wote wa taasisi kwa mwaka 2021-22. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposherehekea mahafali haya 20, ninayo furaha kukutaarifu kuwa TIA kampasi ya Mbeya imepiga hatua katika kuwajengea wanachuo uwezo wa kujiajiri na kuleta mabadiliko sehemu za kazi. Pia imeweza kuwajengea uwezo wa jasiriamali na watumishi wa umma, kuwajengea uwezo wa halmashauri ili kukuza uelewa, uweledi na usimamizi mzuri wa mapato na matumizi, sambamba na uboreshaji wa miundombinu ya kujisomea na kufundishia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za serikali za kuendeleza wafanyabiashara wadogo wadogo na kukuza uchumi wa nchi, TIA campus ya Mbeya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo halmashauri ya jiji la Mbeya na benki ya NMB Tumetoa mafunzo kwa wanachuo 200 na wajasiriamali 500 wakiwemo madereva wa bodaboda, bajaji pamoja na mamalishe. Aidha, wakati wa maonesho ya wakulima Nane Nane yaliyofanyika kitaifa mkoani Mbeya mwezi Agosti mwaka huu, TIA iliendesha darasa la ujasiriamali kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wafanyabiashara ndogondogo wapatao 940. Kutokana na mchango wa taasisi katika ukuaji wa uchumi, TIA iliibuka kuwa mshindi wa tatu katika kundi la taasisi za elimu. Naomba tujipigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumeendelea kutoa mafunzo ya taaluma ya uhasibu wa serikali wa kimataifa, kwa kifupi huwa tunaita IPSAS au IPSAS kwa kifupi, kwa watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu, uongozi wa huduma kwa wateja kwa watumishi wa Wizara ya Afya. Lakini pia tumetoa mafunzo ya utunzaji wa store kwa wafamasia wa Wizara ya Afya na hospitali za mkoa, kanda na rufaa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri wa Fedha na Mipango Saidi Musendo ameendelea kuishukuru Wizara ya Fedha na Mipango kwa kuendelea kuwa karibu na taasisi hiyo kuendeleza mipango na mafanikio ya kitaaluma na kiutawala kufikia malengo yake.
Napenda kuwapongeza wahitimu na wazazi, wafadhili na ndugu wa wahitimu kwa mchango wao wa kila hali uliofanikisha wahitimu wetu kufika hatua hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawasilisha shukrani zangu za pekee kwa Wizara ya Fedha na Mipango iliyoiamini Bodi ya Ushauri wa Wizara ya Fedha na Mipango kuwa macho yake kwenye taasisi hii. Hatua hii ni imani kubwa na yenye kuleta mategemeo makubwa kwa wizara, na imani inabidi izae imani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi tunampongeza rasmi afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya uhasibu Profesa William Pallangyo ambaye amejiunga na taasisi karibuni mwezi wa 4 kwa kuteuliwa kuiongoza taasisi hii ya kongwe yenye fani mbalimbali zihusianazo na uchumi na biashara. Hongera sana, karibu Profesa TIA. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi kwa muda mfupi ambao afisa mtendaji huyu amefanya kazi kufuatia tokeo uteuzi wake, tumeona uwezo wake na amekuwa karibu na wenyeji wake, huku akiendeleza juhudi za uongozi uliopita kwa kuanzisha mbinu mpya ya kuongeza mapato ya taasisi kwa kutafuta kazi za ushauri wa kitaalamu na kuongeza tafiti kwa nia kuu ya kupunguza utegemezi wa ada kama chanzo cha mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mategemeo ya bodi na taasisi kwamba mkuu huyu mpya atatumia uzoefu wa vyuo mbalimbali alivyokuwa akifanya kazi kuwezesha kupatikana TIA iliyoboreka. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile bodi inaushukuru uongozi wa taasisi kwa kutekeleza mpango mkuu wa taasisi kwa nia ya kuwezesha malengo makuu ya taasisi hii kongwe na kuwa na ripoti zenye kiwango cha juu. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa taasisi ameeleza kwa kirefu na kwa undani mafanikio ya utekelezaji wa majukumu ya kitaaluma na kiutawala hususan kwenye kampasi ya Mbeya. Naendelea kushukuru uongozi na wafanyikazi wote wa taasisi kuwezesha tuliyosikia kwenye hotuba yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi inasimamia taasisi hii kwa kuongozwa na kufikia muono wa mbali, yani vision, ya kuwa taasisi inayotoa elimu yenye ubora katika biashara, huduma za utafiti na ushauri wa kitaalamu. Na hivyo tumekuwa na kibwagizo kinaitwa Education for Efficiency, yani elimu kwa ufanisi. Hivyo tumekuwa tunashauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwa kumfahamisha mpango mkakati ya strategic plan kwa kuweka malengo na kupima utekelezaji wa malengo ya taasisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushahidi wa matokeo ya malengo ni uwepo wa wahitimu wa fani mbalimbali leo.
Kutoka hapa kwenye mahafali ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Mbeya, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.